Inaeleza vile huyu mwanamke ambaye tulimuona katika mstari wa 11, huyu Heberi alivyomuua Sisera. Lakini tutasimamia hapo kwa sasa. Tutaongea kitu cha kwanza utaona katika haya vita. Katika haya vita tumeona vitu gani? Tumeona kwamba ya kwanza Wanaisraeli walikuwa wamefanya nini? Ndio wakatiwa katika mikononi. Wateule wa Mungu, waliochaguliwa na Mungu, Mungu amewaumba, wako katika shida kwa sababu gani? Sababu ya dhambi. Sababu ya dhambi. Mungu amewapa amri, ameonyesha njia ya kutembea, lakini wameshindwa kutembea katika njia ya Mungu. Na vile Mungu alivyokuwa amewaahidi, waliwaambia mkitii sheria zangu mimi nitawatunza katika hiyo nchi ambayo nimewapa, lakini msipotii sheria zangu nitawapa katika mikononi wa hawa watu. Na wakabaki hapo, wakamkosea Mungu. Kwa hivyo Mungu akafanya nini? Akawapea katika mikononi wa huyu mfalme wa Kanani. Na amiri wa jeshi lake tunaona alikuwa anaitwa vipi? Anaitwa Sisera. Sisera inaonekana kwamba alikuwa na ami kali sana. On top of kuwa na ami kali sana, alikuwa na damu. Kwa sababu Wanaisraeli pekee ndio walikuwa na hii sheria ya Mungu. Dunia nzima haikuwa na hii sheria ya Mungu. Mungu alikuwa amejifungua kwa wateule wake pekee, wana wa Israeli pekee yake. Na hata hao waliopewa sheria ya Mungu, Mungu akajifunua kwao, akajionyesha utakatifu wake kwao. Waliweza kutii sheria zake? Hawakuwa na huo uwezo. Kila mara hata ukisoma katika walipokuwa Sinai, Mungu alijionyesha kwa njia kuu sana. Hata Wanaisraeli wakasema aya ya ya ya. Enda Musa ende aongee na Mungu. Sisi hatuwezi. We cannot stand before this holy God. Wacha Musa aende aongee na yeye tafadhali, kwa sababu sisi tunatetemeka Bwana. Sisi tunatetemeka. We cannot stand God's voice. Wameona utakatifu wa Mungu. Wameona utakatifu wa sheria ya Mungu. Musa ameenda juu ya mlima, imepita siku 40, ameshuka. Wamefanya nini? Wameumba kalfu, wameanza kuiombea. Wameumba sanamu, wameanza kuiita Mungu. Hawa ni watu wameona utukufu wa Mungu na wameshindwa kumtii. Unafikiri wewe ni special? Unafikiri wewe ni special? Hii ni picha ya binadamu. Hii ni picha ya wewe na mimi. Utakatifu wa Mungu, sisi ni watumwa wa dhambi. Na hata binadamu hadi agundue hayo, hataweza kumlilia huyu Yesu. Na inaonekana katika agano lote la kale, kila mara wanatenda dhambi, Mungu anafanya ahadi yake, anaweka watu juu yake, wanamlilia, anawaokoa. Wakati huyu mtu ambaye ametuma awaokoe, ambapo anafariki, wanafanya nini? Wanarudi katika dhambi zao. Huyo ni wewe na mimi, ndugu yangu. Na hadi ukubali hayo maneno, hutaweza kukubali msalaba. Hutakuweza kuona kwa nini ilibidi Mungu aje afe. Kwa sababu bado moyoni mwako utakuwa unafikiria ya kwamba mimi ninaweza kufanya hili na lile na hili na lile ili nimtii utakatifu wa Mungu. Hadi uone ukweli kama hawa Wanaisraeli, hauna huo uwezo. Wewe ni mtumwa wa dhambi. Hadi uone hiyo, hautaweza kukubali Yesu na kazi ambayo ametenda. Na tunaona hapa katika hii vita walimlilia Mungu. Kwa hivyo hii dhambi walipowekwa chini ya Sisera, kitu cha kwanza unagundua ni kwamba you are in a helpless situation. Hauwezani, hauwezi. Hiyo ndio maana vile tunaweza mweka huyu Sisera chini.
Sisera amewakanyaga, amewaeka hapo chini, they are in a nice chini position there, na amewatorment miaka 20 hadi wakaona hapa bana, ndio Mungu anaonyesha nguvu zake za wokovu. Je, unajua kuwa katika hiyo hali? Umeona dhambi yako ni kitu ambayo inakupeleka hapo. Wanaisraeli waliteswa na Sisera miaka 20, lakini nakwambia hakika hiyo dhambi ambayo imekuweka chini itakuweka chini milele hadi milele, na ndio maana saidika. Nitakupata msikitini kesho. Ukifikiria kwamba unaweza pima your good deeds and your bad deeds hadi uone kwamba wokovu wako ni wa jehanamu hadi milele. Nitakupata hapa kesho na mafilosofia jinsi unavyosimama mbele ya Mungu, hadi uwe katika hali uone I am in a helpless situation, hali ambayo ukiwa kule kitu ambacho pekee unaweza sema ni nisaidie Mungu, nisaidie, usiniwache hapa. I cannot take this pain. I cannot take this torture. I cannot take your justice. Ile adhabu ambayo inanifaa, hiyo hasira yako ambayo inanifaa na inanifaa Bwana kwa sababu ya dhambi zangu, lakini Baba siwezani, siwezani na ghadhabu yako, siwezani na hasira yako. Hadi uone hivyo, hutakubali huyo Yesu, hautamkubali. Utaona ya kwamba ninaweza, I can do it, I can do something. Na hiyo ndio hali ambayo kila binadamu yuko. Hiyo ndio hali ya kila binadamu. Wanafikiria wanaweza fanya jambo moja ama lingine kusimama haki mbele ya Mungu.